Sababu tuko kwenye mahusiano, sometimes mahusiano yanakuwa haya work out, labda unaachana na mtu, sometimes unampenda huyo mtu. Kwa nini inakuwa ngumu kukubaliana na matokeo ya kuachwa ukiwa na mpenzi, Sara?
Mazoea. Mazoea ndo watu wengi huwaga yanatutesa kwamba nishazoea leo nitaenda kuonana na mtu fulani, nitaongea naye, atanipigia simu, nitaenda kumuona, au kuna vitu fulani nilikuwa nafanya, au unashangaa ukisikia wimbo fulani unakuremind kuhusu yule mtu. Mimi naona kikubwa ni mazoea huwaga ndo yanatuumiza. Mimi kuna this guy niliachana naye, nilikuwa hadi namuota. Yaani kila siku nikilala namuota namuota. Sasa nikawa nasema kuna hichi kitu kinaitwa law of attraction. Unajua mara nyingi wanasema vitu unavyofikiria kwenye kichwa chako ndo vile vinavyo happen kwenye reality life yako.
True.
Kwa hiyo sasa nikawa nimeachika na yule, tumeachana, sijui tuliachika, sijui tuliachana, mimi sielewi.
Uliachwa au mliachana?
Mimi ni tuliachana with this guy. It's true. Kwa hiyo sasa muda mwingi tuliachana.
Wewe uliachwa.
Mbona napata kigugumizi hapo kwenye kukubali.
Mimi nahisi uliachwa sana nadhani.
Kwa hiyo sasa nakumbuka sasa nikaa muda mwingi namfikiria yule mtu, namfikiria. Sasa kuna siku nikaa nimetoka nimeenda kiwanja fulani. Nilipokuwa nimeenda kile kiwanja nikaa tu na furaha, kila kitu kipo sawa nini. Baadaye nikaanza kufikiria, yule mtu atakuja ile eneo na nitaonana naye. Umeona? Kwa ile situation ikawa inaniwazisha na kweli nikasema nilipokuwa natoka mimi naondoka kwenye ile eneo, hicho kiwanja, huwezi amini nilikutana na yule na that guy macho kwa macho hivi, di, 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 tumekutana. Moyo ulifanya pu. Imagine mtu nimetoka kumfikiria alafu baadaye nakutana naye. Kwa hiyo kikani stress, baadaye nikajaribu kufind msaada mimi kutoka kwenye ile situation. Kwa hiyo na siwezi kudanganya, mtu ambaye niliongea alikuwa ni Jiwa Hassan, ambaye tu Jiwa Hassan Jiwa ambaye yule mlimletaga yule ni is a kind of close friend of mine.
Nani?
Nilimpigia simu nikamuelezea, mbona mimi na face hii situation, huyu mtu kila nikimfikiria au nikisema nimkumbuke na naenda kukutana naye by accident, yani lazima nitakutana na huyo mtu. Akaambia ni kwamba bado yupo kwenye kichwa chako, mambo yako mengi unayofanya bado unamfikiria huyo mtu, kila ukifanya hichi unamfikiria huyo mtu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi, tafuta kitu kingine cha kufanya, umtoe kwenye huyo mtu kwenye mawazo yako, kwa sababu usha move on na maisha yako. Na nilifanya vile alivyoniambia, ilinisaidia sana. Ever since that mpaka leo hiyo situation haijanitokea sana. Na baadaye akaniambia mazoea, futa kila kitu, simu, namba za simu, nini, kitu chochote ambacho kitakuremind of him, futa, achana nacho. Nilifanya hivyo na namshukuru Mungu ilinisaidia.
Mwanne, kwa nini ni ngumu sana kukubali kuachwa? Una smile nini?
Hata sijui nijibu nini.
Lakini Mwanne leo ni nini?
Hujawahi kuachwa?
Umekula mlenda, hata mlenda huwezi kwa kuslow down kiasi hicho.
Yao.
Asubuhi.
Kwanza hii mada imetoka na nini?
Imada imetokana na maisha ya kawaida, tunaachwa kila siku, tunaachwa. Sasa ndo hivyo, it's hard ukiachwa na mtu especially unampenda. Why is it hard? Kwa sababu una hisia zile bado zipo au
Kuna mtu mmoja anaitwa Makame Faki, ni msanii wa taarab kule Zanzibar, anaimba taarab asilia. Aliwahi kuimba wimbo unaitwa Mazoea. Mazoea na tabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana, hamuioni sababu, maovu kutendeana. Nyama zenu za ulimi mlizokuwa mkipeana, na mengineyo hatusemi kwa maana ni mageni sana. Kuna vile vitu ambavyo unakuwa unaishi na mpenzi wako kwa muda mrefu, mmefanyiana katika mahaba yenu mambo mazuri mazuri, hata kama unatokea ugomvi mdogo mdogo mnakuwa mnayamaliza, lakini mengi yanakuwa mazuri ambayo yanawafanya mpaka mkakutana. Mwisho wa siku inafikia hatua mnataka mpange maisha ya ndoa, mnaishi miaka 3, 4 mpaka 5. Wapo ambao bado hawafikii hatua ya kuoana, lakini wameishi kwa muda mrefu sana kama mke na mume, ukiwaona miaka 4, 5 mpaka 6. Wengine wanapata bahati wanakuja ndo wanaoana. Mtu kakaa miaka 4 katika mahusiano, lakini wanaoana mwaka wa 5, hawaishi katika ndoa, wanakuja wanaachana. Unafikiria tumekaa miaka 4, 5 katika mahusiano tu ya kawaida hatujaachana, tunakuja kuachana ndani ya mwaka mmoja wa ndoa. Mwingine wanakaa tu mwaka mmoja katika mahusiano, lakini wanakuja kuoana mwaka wa pili, wanakuja wanadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile hali ambayo ya vitu mlivyokuwa mkifanyiana katika maisha yenu ya ndoa, mlipendana kwa dhati, na hususan huyu mtu mkiwa mmependana kwa dhati kwa hali na mali, yani unagaragara naye, unaanguka naye, unazurura naye, unatembea naye, anacho hana wa kwako, mwisho wa siku mnakuja kuachana. Alafu sababu nyingine ni kuwa yani ziko sharo, Lazima itakuumiza eh? Na utaumia sana katika moyo wako, utawaza sana, kwa nini nimefikia hatua hii? Kwani mbona mimi nimevumiliana naye katika hali na mali?
Mm.
Kwani kuna tatizo gani limetokea?
Mm.
Kwani ni ibilisi gani ambaye amepita hapa kati? Kwa mwisho wa siku utajitahidi, mwisho utasema "Ah, kila kitu kinachokufika ni kuna sababu mbele yake, pengine Mwenyezi Mungu kuna kitu amekuepusha nacho."
Yeah. True.
Kabisa.
True.
Ehe, kwa hiyo kama hili limeniondoka, basi Mwenyezi Mungu alitaka liniondoke.
True.
Iliondoke kabisa.